Maafisa wa uhifadhi wa misitu kwa ushirikiano na afisi ya kamishna wa kaunti ya Narok wameendelea na zoezi la kuwafurusha watu ambao wanaishi katika msitu wa Maasai Mau.
Mpaka sasa zaidi ya watu 3,000 ambao walikuwa wameingia kule ndani kwa hiyo msitu tumeweza kuwaondoa, na hiyo ni kionjo tu, bado tutaendelea. Walikuwa wamejenga vitu ambayo inakaa kama nyumba lakini si nyumba za kuishi. Inakaribia kama 400, about 400 illegal temporary structures were erected kule ndani, na tumesema hiyo pia iondolewe.
Akizungumza na wanahabari baada ya zoezi hilo, mratibu wa Bonde la Ufa Abdi Hassan alitoa onyo kali kwa watu ambao wamesalia katika msitu huo, akiwataka waondoke mara moja.
Ninataka kwa mara nyingine nitoe notisi kwa wale wote ambao bado wako kwa msitu waweze kufanya hima, waharakishe na watoke mara moja kutoka kwa msitu. The government is dead serious on this matter.
Alithibitisha kwamba walipata sehemu 58 zilizokuwa zinatumiwa kuchoma makaa katika msitu wa Mau.
Tumeweza kupata cedar post 1330 ambazo tulipozipata tuliweza kuziharibu. Vile vile tumepata mbao ambazo zilikuwa zimechongwa 1245 pia tumeziharibu. Vile vile ile factory ya makaa, iwe ya kienyeji iwe ya kisasa, tumeweza kuharibu ama kupata 58, na hiyo yote inathibitisha uharibifu mkubwa ulioko katika msitu huo.
Aidha, Hassan amewahakikishia watu ambao wanaishi karibu na msitu huo kwamba hawataathirika na zoezi hilo, akisema serikali haitalipa fidia kwa waliofurushwa.
Vile vile bila nataka niwahakikishie wananchi ambao wanaishi karibu na msitu hawataathiriwa, hawatasumbuliwa, wataendelea kuishi karibu na msitu mradi wasiingie kwa msitu. Onyo hii ikitoka, na siwezi kupeana muda kwa sababu wewe mwenyewe umeingia huko kinyume cha sheria, unataka notice ya aina gani? Kwa hivyo kwanza chomoka, potea.
Msitu wa Maasai Mau ni wa ekari 46,000, ikidaiwa kuwa ekari 23,000 zimenyakuliwa na maskwota. Katika mwaka wa 2018 na 2019, serikali iliwafurusha watu 35 kutoka kwa msitu huo katika kaunti ndogo ya Narok Kusini.